Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naitwa Zainabu Tindi, natokea Muhimbili, Hospitali ya Taifa MOI, kitengo cha lishe. Leo hii ndugu yangu nitakueleza faida za muhogo. Muhogo mara nyingi tunatumia sana haswa wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya futari. Kiukweli muhogo ni futari nzuri sana. Muhogo hutupatia nguvu. Yaani muhogo una wanga. Katika yale makundi niliyoyataja ya vyakula, muhogo uko kwenye kundi mama. Kwa hiyo muhogo hutupatia nishati inaitwa wanga. Wanga hutupatia katika mwili wetu nguvu pamoja na joto. Kwa hiyo muhogo bado una faida ni nyingi zaidi ya wanga, lakini muhogo una viondoa sumu. Yaani muhogo una antioxidant ambavyo husaidia kuondoa sumu mwilini. Lakini muhogo pia unasaidia kuzuia vivimbe mwilini. Yaani muhogo una kemikali ambazo zinasaidia kuondoa vivimbe mwilini. Bado huo huo muhogo ambao tunauona ni wa kawaida, lakini muhogo pia una vitamini C. Na vitamini C kazi yake kubwa ni kutusaidia kabisa katika kujenga, kulinda mwili. Yaani mwili wetu huwa imara kwa maana ya kwamba unasaidia katika kinga za mwili. Kwa hiyo hata kama una kidonda pia ndugu yangu kitapona haraka kwa sababu ya kula muhogo, sababu muhogo una vitamini C. Lakini pia huu muhogo una nyuzi nyuzi ambazo nyuzi nyuzi zinazohitajika sana katika vyakula. Nyuzi nyuzi hizi zinasaidia sana umeng'enywaji wa chakula. Kwa hiyo utakapofuturu futari yako ya muhogo, ina maana ya kwamba itakusaidia mmeng'enyo wako wa chakula kwa siku hiyo uende vizuri, chakula kitameng'enywa vizuri na itasukumwa vizuri, uchafu utatoka nje mapema, kwa maana ya kwamba hata haja kubwa utaipata kwa urahisi kwa sababu ya kula muhogo. Lakini pia haja kubwa inavyotoka kwa urahisi, ina maana unazuia uchafu kukaa kwenye utumbo mpana, hivyo itazuia kabisa kupata saratani ya utumbo, haswa utumbo mpana. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, muhogo tusiuchukulie kawaida. Muhogo una faida. Muhogo huu ukaula vizuri kwa kiasi kidogo kinachotosha, muhogo huu utakusaidia kupata zile nyuzi nyuzi. Zile nyuzi nyuzi zitasaidia umeng'enywaji wa chakula. Hivyo ndugu yangu wewe unaokwenda msalani kupata haja kubwa kwa wepesi, kwa urahisi, kuna ndugu yako mwingine ambaye habari hiyo ikimfikia kwamba sasa anatakiwa kwenda msalani kujisaidia, anapata maumivu makali, lakini pia kichwa kinamuuma, anapata msongo wa mawazo kwa sababu haja kubwa anaipata kwa shida sana. Lakini ndugu yangu wewe unaofuturu muhogo, muhogo utakurahisishia kazi. Kwa hiyo tusiuchukulie poa muhogo. Muhogo ni futari nzuri sana kwa afya, na ili uwe umefunga kweli, umepata afya, umepata faida katika mwezi huu, katika mwili wako, futari ya muhogo sio futari ya masiara, ni futari nzuri sana, japokuwa tunaichukulia kwamba wale wenye kufuturu mihogo labda hawana uwezo wa kununua futari nyingine. La hasha, muhogo ni futari, katika futari nzuri ndugu yangu, usiwache muhogo. Na kushauri hata kwa wiki kama kwako unapatikana ukala mara 2 au 3 kwa wiki si vibaya, ila tu utakula kwa kiasi kidogo, kwa maana ya kwamba pia muhogo una nguvu. Muhogo utakufanya uongezeke uzito. Kwa hiyo kila kitu kina kiasi. Huu muhogo unasaidia sana, kuna Nishati inaitwa aina protini inaitwa collagen. Wakina dada wengi sana wanaenda kununua vipodozi vya gharama ambavyo vina collagen kwa ajili ya kutengeneza ngozi zao, kwa ajili ya kutengeneza nywele, kwa ajili ya kuwa na kucha nzuri. Kwa hiyo collagen inapatikana pia kwenye muhogo. Ndugu yangu, mama, dada, mrembo, muhogo utakusaidia sababu una collagen kuliko kwenda kununua krimu ya 50,000, ya 100,000, lakini kumbe kuna kirutubishi ambacho ni muhimu kinapatikana kwenye muhogo. Lakini pia huu muhogo kama nilivyosema na vitamini C unasaidia sana kwenye kinga. Kwa hiyo itatusaidia pia tusipate maradhi mara kwa mara, kwa sababu kwa kula muhogo kinga itakuwa imara. Lakini muhogo huu ni vizuri muhogo ukapikwa, usikaange muhogo, kwa sababu watu wengi hapo sasa ndipo unapoona kwamba ushauri huo haukufai. La hasha, ili muhogo upate virutubishi vyote ni vizuri ukaupika muhogo huu. Na ukiupika muhogo huu, kama umejaliwa karanga sawa, umejaliwa nazi sawa, umejaliwa sijui korosho au mbegu za maboga, unaweza ukauunga ukawa muhogo mzuri, mtamu, una ladha, lakini una faida nyingi, ila usiuivishe kwenye mafuta. Utakapouivisha muhogo huu kwenye mafuta, ina maana utapunguza virutubishi vingi, lakini pia utakuwa umekula mafuta ambayo umeyapika kwa moto mkali, na moto ule mkali unabadilisha shepu ya mafuta yale, kwa hiyo kutoka mafuta mazuri kwenda mafuta mabaya. Hivyo ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, jitahidi sana ule muhogo kwa kiasi kidogo, lakini pia ule muhogo wa kupika, sio wa kupika ukaiva ndani ya mafuta. Hapana, ni muhogo wa kupika kwenye sufuria na maji na chumvi yako kidogo, lakini ukijaliwa na nazi ukaweka na nazi. Kwa hiyo huo ndio muhogo mzuri, na huo huo muhogo unakusaidia wewe kukamilisha mlo, yani mlo kamili, kwamba ukaweka muhogo, labda ukaweka na dagaa, ukaweka na kachumbari, ukaweka na walau hata upawa mmoja wa kunde, unakuwa umekula sahani yenye mlo kamili ambayo itakusaidia wewe ndugu yangu upate virutubishi vyote mwilini vinavyohitajika, lakini pia utakuwa umefunga funga yenye manufaa, umekula chakula chenye manufaa ambacho ni muhogo. Utaondoa sumu, utapunguza vivimbe, utapata vitamini C, utatengeneza urembo wako, utakuwa na ngozi nzuri, kucha nzuri, nywele nzuri, utakuwa na nguvu. Hata kama wewe unafanya kazi ngumu, utapata nguvu za kwenda kufanya kazi yako vizuri, kwa sababu kutwa nzima utakuwa una nguvu, lakini pia kutwa nzima utakuwa unajisikia umeshiba kwa sababu una nyuzi nyuzi za kutosha.